Nishike bwana, he?
Aya, kama unataka kushika kwenu. Aya, toka.
Unanishikia nini?
Toka. Hivyo kumbe. Kwa unijui tabia yangu vizuri.
Nakwambiaje?
Toka.
Si unaringa kitu kwa kwenu?
Aya.
Wewe ringa.
Toka. Hapa ndio kwetu. Aya, nipige, nataka kunipiga, niguse, niguse.
Tukikutana kitaa utaniambia ni mimi au wewe tutajuana. Ah, sikupigi nakwambiaje?
Sasa? Aya.
Tukikutana kitaani utajua mimi ndo Amina au ndo nani.
Baba, usiani wewe bibi wewe.
Ndo nakwambia sasa.
Usinibabaishe, nimekwambiaje toka.
Nakwambia kisa uko kwenu.
Toka.
Kaa kwenu. Tukikutana kitaani utajua mimi ni Amina au nani, ama zangu ama zako.
Nyo!
Nakwambia. Ndo nishakwambia.
Toka muone asubuhi asubuhi kwa nimekwambia hivi, unajua maana kutoka dada?
Ndo nishasema sasa, sirudii tayari.
Toka, hauna time. Babe, bibi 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 bibi. Kwenu, kwenu.
Nakwambiaje hata kama nikiondoka lakini hivi ujue ama zangu ama zako.
Hebu unaenda tena ukome. Tena ushukuru bahati yako, yaani leo ningekushika wewe mwanamke, leo ningekuminya, ungeenda kutoa historia. Mjomba wako nimemkuta alina taa aibu muone.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile.
Chula huko mtaani kwenu, sio kwetu hapa. Muone.
Kukuja nazi njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama
Mimi kijana, mimi kama kijana ambaye mtakatifu, unaona nikipita mtaani kila mtu Kibiti, habari ya sasa hivi? Siku hizi umebadilika bwana. Ngambia hey, nimebadilika sasa hivi naenda msikitini na swali, nimekuwa mtu safi. Ila sasa kuna jambo kimoja ambalo nyinyi ndugu zanguni, wewe ndugu, hasa wewe ndugu yangu unashindwa kunielewa, sawa? Wewe ndugu yangu kila ukipita unazungumzia yaani Samu, Samu mchafu sijui na nini. Sasa mimi ndugu yangu nikaona sio vizuri. Yaani mimi kila siku nikunaniliu tu nikunyamazie, afu ukiangalia ni kama rafiki yangu, mwanangu sana, tonga kitambo yani tuko tangu kitambo ujue. Mwanangu wewe mbona unakuwa mchafu mwanangu? Mimi haiwezekani nisikie huko. Wewe mwanae Samu mchafu, Samu mchafu. Mimi mwanangu nimeshinda na ukiangalia kweli wewe mchafu. Sawa? Wewe haiwezekani mimi nisikie huko, sawa? Alafu mimi nikae kimya tu niwe na kunyamazia. Leo nimekuja kukutana ukweli. Mwanangu badilika. Hivi wewe uone hata udevu huo basi nyoa mwanangu, kuwa msafi mtaratibu. Eh? Piga basi hata kidogo wewe vaa kidogo sopsopo hata kama uko nyumbani unavaa nini unapendeza. Uone mimi eh? Mtoto kidogo sasa hivi eh? Nimepata mtoto wa Kisomali yule mtoto mtoto amazing, mtoto ananipendezesha eh?
Hivi wewe unafikiri wewe sikujui? Hivi tukikuangalia wewe, mtoto wa Kisomali wenyewe umempatia wapi?
Mimi najua wewe wivu, mimi ninachojua wewe una wivu.
Sio hivyo Kibiti.
Huo wivu, huo wivu.
Sikiza wewe Kibiti, mimi nakujua muda mrefu sana. Afu mwanangu tuko na wasikani kila siku. Hivi unaweza kujifanisha na mimi? Mimi mwenzako nikipita mtaani naitwa mtoto akishua akishua akishua.
Haki.
Wewe hizo sifa umezipata lini? Na hizo nguo zenyewe unazovaa ni kwa kulamba hivyo ndo nataka kujile kujitapa.
Ah, ngoja kwanza. Hivi ngoja kwanza.
Eti mtoto wa Kisomali, mtoto wa Kisomali.
Hivi kati yangu mimi na wewe tukienda ofisini labda. Hawa. Nani wa kwanza kupokelewa vizuri?
Mimi hapa.
Wewe upokelewe hivyo hivi hivi kweli hivi kweli hivi.
Ni mavazi ya nyumbani mzee.
Hivi kweli.
Mavazi ya nyumbani sawa.
Hivi Mindala hata kukosha ukoshi.
Ngoja nikwambie. Mfano hapo ndo unaambiwa bwana nenda shule utavaa hivyo. Si utavaa uniform?
Nani mimi? Ehe.
Sasa kama unaenda ofisini utavaa kiofisi. Hapa niko nyumbani, nipo nyumbani nyumbani.
Sasa nyumbani ndo wewe mchafu?
Acha uongo. Hivyo wewe mtu wa Kisomali umempata wapi? Kwa hiyo kofia yako kama kishugua.
Oh, mimi najua, nisikilize, nisikilize.
Sikia mwanangu, ngoja nikwambie kitu mwanangu. Wewe unazingua. Alafu mwenzako mimi unavyoniona mimi sawa? Sifa ananipa watu, sio wewe unajisifia mwenyewe.
Mimi
Hizo nguo zenyewe hizo nasikia tu baba zako alipata ajali ya bodaboda sijui yule. Amefariki unazilisi wewe. Wewe ulikuwa unavaa hivyo mzee.
yani mimi ni ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nivae nguo za ulisi. Hivi unavyojiona mimi wa kuvaa nguo za ulisi.
Unajua zamani mimi nilikuwa nafikiria tu ukipita sehemu mademu kuangalia, nilikuwa najiona mimi kwamba labda bonge la handsome. Unaweza mtu akaanza kuangalia labda una kamasi. Alafu wewe tunakuja tu ndakuangalia eti.
Oh.
Sio mtu akaanza kuangalia ndo anakuona wewe umependeza.
Wewe ulikuwa mshamba tatizo.
Wewe labda
Wewe ulikuwa mshamba. Unajua
sio kila anakuangalia ndo labda anakupenda mzee, mwingine anakucheka na unaona dogo vipi mbona kama babu. Jiangalie, sikia, sikia mwanangu.
ushakupewa mambo.
Oh, sikia mwanangu. Kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani mwanangu?
Oya. Nimepita njia hii hapa hii kwenye mwembe. Nimekutana mwanangu na Amina Chula.
Amina Chula huyu huyu.
Huyo huyo.
Huyu huyu Amina Chula.
Mwanangu si anamuulizia Mwika.
Mwika.
Mwika mchizi huyu.
Ehe.
Natokea nini nasikia Sam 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 Sam. Kuna huyu nani? Nageuka hivi namuona Amina Chula. Nikajua labda atakunibariki. Ananiambia je, Sam namtafuta? Mwika umemwona wapi? Niko na mchizi wetu alafu nasikia kafa kaoza. Ila cha msingi mwanangu, huyu jamaa ili asitupe lawama.
Ndugu yangu tumtafute tumwambie. Yule demu hafai mwanangu, atakuja kumuua mchizi na magonjwa ya zinaa.
Nisikilize. Nisikilize. Nisikilize kwanza, nisikilize. Hapo sasa ndo unanichanganua akili.
Mm.
Ndio maana Mwika mambo yake anajifanya silisili, silisili, anajikuta msilisili.
Siku hizi hata maskani hakai unajua.
Anajifanya muda wote anashinda shinda nyumbani. Sasa hapo ndo napata, unajua juzi kati nilikuwa mtaa pili kule.
Ndio.
Umeona? Mtaa pili siku kulikuwa kuna dundo.
Nilisikia hilo.
Umeona? Tumeruka kama kawaida.
Mm.
Amina Chula si unamjua Amina Chula, mambo yake nini mashamsham tumeruka.
Ah, yule tena. Ana baya kwa masela.
Sasa baadaye nimetulia, si unajua? Namuona Amina Chula anatoka. Na njemba hizi?
Tatu hizi.
Njemba tatu. Sasa nikafikiria, wewe si unajua mwenyewe mzee.
Ah.
Sasa nikaanza ngoja nianze kumfuatilia.
Wewe tena.
Mguu kwanza mguu mosi, mguu kwanza mguu mosi. Nakuta pale mwanangu. Nashangaa wanaingia machakani mwanangu.
Wacha.
Nikasema
Mwanangu sikia.
kumeisha.
Hiyo mwanangu tungo. Oya, hiyo mwanangu tungo.
Ndio napata wazo. Huyu Mwika huyu.
Mm.
Sasa hivi tukitoka hapa tunamfuata Mwika.
Oya.
Mwika ataumwa magonjwa ya kisonono, sawa?
Mm.
Ataumwa kaswende yule. Maana unaweza ukaenda hospitalini ukaulizwa mtu ukaambiwa wewe unaumwa kisonono, kaswende, gonolea, mtu mmoja huyo huyo unaweza ukaambiwa na kisukari umo umo. Umeona? Yule mtoto ninavyomuona, yani kwa kumuona tu Amina Chula, japokuwa sio daktari, naona kabisa ana magonjwa yote. Lakini sasa Mwika asijifanye yeye mtoto wa kishua, lazima sisi tumueleze. Tumwambie ukweli.
Sasa mwanangu, hapo mwanangu umeenda wrong.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, kuvuja nazi njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama
Kisukari na gono hapo na.
Farida. Farida.
Mm.
Vipi shoga yangu?
Safi mambo.
Poa.
Karibu kae.
Asante shoga yangu. Farida.
Mm.
Mbona shule huji shoga yangu?
Sasa shule mimi nakwambia shoga yangu nani nilivyosuka hivi. Shoga yangu nipo mbe huko shule.
Shoga yangu je, yamekupita mengi mengi mengi. Tukio alofanya shoga yako Amina. Wanajikuta timu mashauzi, sijui timu vijuba, sijui vitimu vinini. Unajua?
Nawafahamu hasa. Shule nzima nasikika hao.
Wewe kwa tabia zao. Sasa wazee wamekutwa huko machakani na polisi jamii. Wasianza
Vichakani? Maana mbele za kuwa mtamu, wamefanyaje huko vichakani?
vichakani wameenda zako na visimatijini vyao.
Ah, jamani.
Wengine sijui visungula wanakunywa.
Wasichana wadogo kujikoma za makoo, vismati jini.
Wameenda wakunywa visimatijini, wengine wamekunywa visungula nakwambia. Hey, bado visisi tu.
Mtume.
Polisi akaja akawakamata. Umeona?
Mm.
Kuwakamata kwanza akawaambia, nyie mbona muda wa shule saizi wa masomo mnakaa huku mnafanya nini? Wale tena, oh, ushajikuta shapinda.
Mm.
Wakaanza ule Juma kajitendo yeye mwanaume mama mabafu.
Mm.
Anataka pigana nao polisi jamii. Upo?
Mm. Mm.
Polisi jamii anataka kupigana akachomwa kisu. Juma alikuwa na kisu, atakamchoma polisi. Polisi kasema wewe unishindi nguvu. Mimi nimeenda jeshini sije KT nimepitia mafunzo yote. Huwezi kunishinda wewe unajifunza uni. Akamkwida, akapokonya kile kisu. Juma ataka apigane na nani? Na askari sasa ngumi kwa ngumi.
Mhm.
Ajifanya ngumi mchomoko kujizimia mandonga. Upo?
Mhm.
Ngumi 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 ngumi, askari akamkunja. Juma akafanya kupiga, askari akaizuia. Akamkamata. Piga nakwambia ngumi moja tu, haya meno ya sebeni yote yametoka.
Mama, ubishoto umeisha yule kaka. Tumfanyie lambilambi kumnanili kumchangia kumwekea meno ya sebleni.
Mimi hata sitoi hata 100.
Ah!
Kwa mimi tu sitoi hata 100.
Kwa hiyo shule nahisi hiyo ndo habari ambayo inavuma huko shuleni.
Shoga yangu.
Kwa hiyo shule sasa hivi aje?
Shule wamefukuzwa.
Mtume.
Yaani mwenzako nimefurahi hatari.
Nimepitwa na vingi shoga yangu, ila bora.
Yaani.
Yaani bora na afadhali. Walikuwa wanatuchacha afya shule wale. Fanya kama unaona nilivyofurahi shoga yangu.
Yaani wewe. Yaani unaona, yaani wewe hujafurahi. Mimi nakwambia siku nikasema hapa nikitoka shule naenda kumwagilia moyo na Pepsi yangu ya baridi.
Kwa hiyo shoga yangu sasa tunafanyaje? Kusoma matokeo.
Shoga yangu habari ya matokeo. Matokeo yapo. Lili nakwambia nakujikuta, yaani ndo yeye shule nakwambia analinga kisa hewani yake akija hapa Kapata wani wewe ulikuwa hujui.
Lili kapata wani.
Dada hapo kwa anajishaua kama naona uko shule anavonyata, yaani madarasa yote anatembea yeye. Haya shoga yangu, na umepata ngapi?
Mimi?
Una ngapi?
Bwana,
Mbona kicheko kingi, una ngapi?
Na tu shoga yangu.
Hongera mwa. Mwanza kunyamasisha na mimi kidogo.
Asante.
Na mimi nimepata ngapi? Basi kuta na mwenyewe kidogo nimepasipasi. Nimepata ngapi? Mimi.
Wewe umejita dunafua 32.
Ashukuriwe Baba wa mbinguni. Nimepata 32, 4. Alhamdulillah. Maana ningepata 1 hiyo ningewaza nimepataje. 4. Sema usiongee taratibu shoga yangu, tunamjua.
Najua shoga yangu.
Akitoka hapa kata lumbeta.
Naelewa.
Akisikia nitakapobausha shoga yangu tena sema usiwaze.
Yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, kuvuja nazi njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama
Suzi, Suzi mjukuu wangu, hebu njoo kwanza.
Abeba.
Karibu, kaa.
Asante.
Haya, habari za saizi?
Salama.
Nimekuita wewe kwa sababu mimi nasafiri hapa, ukaaji wa hapa utakuwa mgumu wewe, kwa maana wewe mtoto wa kike kukaa hapa peke yako italeta matatizo, unaweza kwa watu kwa kubaka na hivi na hivi. Lakini mimi ninachosema hapa, wewe utabidi utoke hapa uende Chanika kwa mamako mdogo. Wale ndugu zako kule, yuko mama yako yule, yuko ndugu yako yule, mjukuu wangu na yeye, lakini wewe mkubwa kuliko yule. Sasa mimi nataka kule, ukifika kule ukae kwa utulivu, ukae kwa amani. Mimi sitaki sifa mbaya, umenisikia?
Sawa babu, nimekusikia.
Kule mimi nataka nikirudi nisikie Suzi yule hakuna matatizo. Kikubwa wewe ukiona hali yako ile inaanza kubadilika badilika, ile hali yako ile, haraka sana nipigie simu, sababu wewe yale matatizo yako yale mambo yale yakianza yale mashida yale, mimi ndio naijua, mtu mwingine kule hajui. Na usiruhusu mtu ajue yale mambo, usimhadisie mtu. Ukae kwa nani, kwa utaratibu ambao watu hawajui yale mambo yako yale. Si watu wengine wanaweza kukufikiria vibaya wakikujua kama una mambo kama yale. Tatizo hilo likitokea tu, ukiona tu hali hapa sielewi, nipigie simu ili mimi nije niitulize, niatulize mambo yako yale yakae vizuri. Utakiwi wewe ukae katika hali ya watu wakuone kama ni mtu wa ajabu ajabu, wa maajabu maajabu. Mimi sitaki. Umenisikia?
Sawa babu.
Mimi nikirudi huko mimi ukikaa huko vizuri nitakuletea hii manani haya wenyewe mnasema price si nini
Surprise.
utashangaa. Wewe utaona hapo hapo.
Babu bwana.
Mimi ninakuletea price hiyo, wewe mwenyewe utafurahi mjukuu wangu.
Babu kweli?
Na hivi ninasema mimi nimekuahidi, nikiahidi kitu mimi nimeahidi.
Usijali babu, hamna shida. Mimi nakuahidi hakiwezi kutokea kitu chochote. Ikinitokea hali kama hiyo nitakujulisha. Pia nitatulia, nitakaa nao vizuri. Nitakuwa mtoto mzuri. Wala hata usijali babu yangu, kwa hilo ondoa shaka.
Wewe endelea na kazi yako bwana.
Haya sawa babu.
Endelea na kazi yako. Haya.
Sasa hivi narudi.
Haya haya haya.
Haya, narudi sasa hivi.
Yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, yaliyoanza yote ya masile, kuvuja nazi njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama.